Mtazamaji wa The Dark TV, leo ni siku nyingine kabisa na tuna mgeni wetu hapa, tunaye Eva, ni mwanasaikolojia na tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya psychology, lakini kwa upande wa haya matukio ya watu kuuana ama kujiua ambao yamekuwa yakishamiri sana. Tumeona jeshi la polisi limekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na matukio haya mengi ambayo yamekuwa yakiripotiwa, lakini pia imekuwa ikienda mbali zaidi kwa wanandoa, yani matukio mengi yamekuwa yakitokea kwenye ndani ya ndoa ama kwenye mahusiano, na tukasema tutamtafuta mwanasaikolojia Eva ambaye naye anapatikana Instagram na anafanya vitu vingi sana. Nikavutiwa naye nikasema nitamuita ofisini tuzungumze mawili matatu. Kwanza hongera sana unachokifanya.
Asante sana.
Kuna issue hapa amenikumbusha producer hapa Marco kuhusiana na issue ya kupeana zawadi kwa wapenzi.
Okay.
Unakuta unaweza kumpa zawadi, lakini sasa unakuta zawadi unapewa, unapokea kwa moyo mmoja, kimaanisha kwamba unanielewa kwa nini nakupa zawadi. Lakini mwisho wa siku unakuta mambo yanakuwa tofauti. Unapewa zawadi afu una kona nyingi, baadaye mtu anatokea mtu mmoja anajiua. Scenario kama unaweza kuizungumziaje?
Mtu ambaye kwenye mahusiano ambaye anapata zawadi kwenye mahusiano, unapompa kitu mpenzi wako, wewe unajua ni gharama gani umeitumia mpaka umpe kile kitu. Inategemea na ukubwa wa hicho kitu. Mwingine anampa gari, mwingine anampa nyumba, mwingine anamfungulia biashara, mambo ni mengi. Lakini kitu ambacho kinafanya mpaka mtu anakuja kumuoa ni kwa sababu ya ile sacrifice au ule uzito wa ile zawadi aliyoitoa kwa mpenzi wake, aki-expect na kumweka kwenye position ambayo ni kubwa kwenye maisha yake, mpaka kutoa ile kitu cha thamani, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. Mpaka ametoa hiyo zawadi kubwa kiasi hicho, kama ni iPhone 14, kama ni gari, maana yake kuna vingi amejinyima kwa ajili yako kuonyesha upendo wako kwake kwa namna fulani. Kwa hiyo yeye amechukulia ni kwa uzito kwamba huyu mtu ni namna gani ana mean kwenye maisha yangu au ana nafasi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo huyo mtu anapokuja kuachwa ni kwamba wewe umeidharau ile sacrifice ya aliyokupa kwenye maisha yake. Maana yake kwamba it means nothing, wakati yeye ni kitu kikubwa ambacho kimetoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo ile ni inapelekea uchungu na chuki kubwa kujengeka. Kwa hiyo chuki ikijengeka, uchungu, hasira, lazima atapelekea kuua. Kwa sababu ameona kwamba kile nilichokitoa ni kizito na huyu mtu ana nafasi hii kwenye maisha yangu, lakini yeye hakunipa. Ni kwamba alikuwa anipotezea muda au hakuvalue ile nafasi yangu kwenye maisha yake. Hapo ndio inapelekea chuki, inapelekea hasira na kujiua. Lakini yule mtu ni kwamba angetafuta msaada au watu wake wa karibu wangeweza kumsaidia. Kama labda utakuta labda alienda kusema kwa marafiki zake.
Wakamcheka.
Wakamcheka. Unaona mademu mi sasa hapo anaweza kaenda kapata opinion za mtu ambaye haja, yani anakiongelea kitu sio kwa uzito kama yeye anavyokichukulia. Kwa sababu unaweza kwenda kwa rafiki akamwambia, mimi japo kama mimi naua, yani kamaliza. Lakini yeye hajui ni namna gani kila mtu kimemharibu moyoni mwake to the extent anampa ushauri na jinsi gani mwenzake ataupokea huo ushauri. Kwa hiyo ni inatokea kwamba marafiki au alipopata hilo tatizo, nani alienda kumkimbilia kuweza kuomba ushauri, au ni kwa nani alienda kusema na ni jinsi gani walilichukulia ile tatizo. Kwa hiyo kama mtu amechukulia kwa urahisi na amempa tu jibu ili mradi na hakuchukulia kwamba yule mtu anaweza akafanya jambo lolote, huyo mtu lazima atafanya hiyo action, kwa sababu yeye alivyolichukulia ni kwamba kweli mtu anastahili kifo, anamhukumu kwa namna hiyo. Kwa nini namba kitu fulani na nimemthamini kwa namna hiyo niletee hiki? Kwa anakuwa amejenga hiyo akili kutokana na ile hasira, anaenda anaua.
Hivyo wanatakiwa wakatae zawadi kama hizi. Unaletewa zawadi ambayo unaona kabisa hii.
Kama uko kwenye mahusiano na mnapendana, kwa nini uikatae? Lakini pia huwezi kumjudge huyo aliyekufa.
So mimi nahisi kile inakuwa ni kiapo. Unajua kuna vitu vingine vinafanyika, yani mtu anakupa kitu kizito, unakuta unasema yani hichi kama ni bana nimeamua nimefanya, yani uelewe namna gani hili swala nilivyolibeba. Na wewe unachukua, kwa hiyo unapochukua unajua kabisa huyu amekubali kiapo hiki.
Kubali. Yes, yes, yes.
Sasa nyie mnakuwa mna vitu viwili, mnaelewa. Sasa kwa nini mnakati yule labda no no no, hii bana tusifike huko kama kukataa zawadi.
Na ukikataa naweza kukwambia kwamba kwa nini ukatae?
Na ni bora na bali hii, lakini tunaweza kuokoa kikubwa zaidi kuliko ni ngumu kukataa.
Yaani okay. Ni ngumu kukataa mkiwa kwenye mahusiano kwa sababu pia utamletea doubts huyo mpenzi wako.
Lakini kitu ambacho nataka kuwaasa watu ni kwamba unapoingia na mtu kwenye mahusiano mpaka anafanya jambo fulani ambalo wewe unaona kabisa ili ni nje ya uwezo wake, lakini ametumia sacrifice. Kama kweli unampenda yule mtu, kubaliana na kile kitu, kibebe, kama ni zawadi, lakini kama wewe unajua kabisa haupo kwenye mahusiano hayo ya kufikisha yeye kusacrifice kiasi hicho, usikubali.
Usibebe mzigo.
Usibebe mzigo, kwa sababu yeye ni namna gani amekuweza kukuvalue na kukupa kile kitu kwa uzito. Wewe unajua huwezi kujua ni jinsi gani amekichukulia kile kitu mpaka kukupa kwa uzito ule. Kwa hiyo wewe kama unajiona kabisa huyu mtu hatuwezi kufika mbali, usikubali kile kitu.
Kabisa.
Na inabidi uongee, umwambie kabisa labda hatuwezi kufika sehemu fulani. Ndio maana nakwambia kwenye point ya communication. Communicate, ongea. Labda ndio mimi nipo kwenye mahusiano lakini sijajiona mimi binafsi kufika kwenye hiyo level ya kuchukua kitu kiasi hicho au hiyo level ambayo wewe uta sacrifice kwa ajili yangu kwa namna hiyo.
Ni sawa sawa pale unavyoambiwa nataka nikuoe afu unasema kwa sasa hivi naona hatuko tayari. So iwe hivyo kwamba unapompa tu zawadi kama unahisi ile dhamana huwezi kuibeba, basi bana, kama unavyokuja kwenye issue ya ndoa bana, naomba nikuoe, ukasema ah, kwa sasa hivi nahisi hatuko tayari.
Yes. Yeah. Yes.
Ndio iwe hivyo pia.
Yes, yes, iwe hivyo pia.
Eh, okay.
Kwa sababu mtu anapokupa kile kitu kwa uzito, hujui ni namna gani amebeba moyoni mwake kwa ule uzito wake. Ndio maana unapokuja kumkataa baadaye au kuondoka, lazima atachukua maamuzi magumu.
Au kuonyesha dharau za hali ya juu.
Yes.
So baadaye umeweka zawadi
Ah, inategemea kwa mtu ambaye anapata. Mimi kuna zawadi siwezi kuchukua.
kabisa.
Siwezi. No, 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 no.
Kama zawadi gani?
Ah, yani zawadi labda nipe mtu ambaye ana mapenzi na mimi sina mapenzi naye. Huyo mtu siwezi kuchukua zawadi yake.
Gari, nyumba na
Ah, hapana. Labda mme wangu sawa.
Eh, okay, nakupa hizo okay.
Yeah. Mme wangu akinipa, hamna shida.
Unaweza ukapewa mtu amekwambia bana, nimekubali, nimeona chukua gari.
Ah, no, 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 no. Ni ngumu kwa sababu sijui lengo lake ni nini mpaka yeye kunipa hiyo zawadi.
Ni ngumu.
Ni ngumu kwa kweli. Kuna vitu ambavyo yani ukipata yani vina uzito mkubwa sana. Huwezi ukachukua tu kila zawadi, hapana.
Kwa hiyo unaibebesha mizigo ambayo baadaye
No. Yes, kwa sababu lazima yani mtu anapokupa kitu chochote kile duniani lazima kuna outcome ambayo anaitegemea kutoka kwako. Hamna kitu ambacho ni cha free. Ndio maana nasema there is nothing for free. Yani lazima kutakuwa na yes, yani kuna namna hata kama itakuwa unasema direct au indirect, lazima utalipa.
lazima utakulipa.
So you have to be ready to take the sacrifice kutokana na kile kitu ambacho umepewa. Yes.
Asante sana Ipa.
Asante.
Thank you so much.
Okay, you're welcome. Ya kitu kuja kwenye maisha ya mtu na kumfanya vile anavyokuwa.
Okay.
Yes.
Okay. So kumbe upendo pia kuna vitu vinasababisha unakuta unapenda, chuki, vyote viko kwenye psychology na umevipitia wewe kwa ujumla. Yeah, sasa una elimu gani labda? Ni.
Okay, mimi nina bachelor degree ya psychology na nimeisomea University of Dar es Salaam. Yes.
Hongera.
Asante.
Okay. Sasa tuende kwenye topic yetu moja kwa moja kuhusiana na masuala haya ya vifo, na jeshi la polisi Tanzania limekuwa likiripoti taarifa zao kuhusiana na matukio mengi ya vifo. Sehemu mbalimbali tumekuwa tukiona hivyo, sio tu hapa Dar es Salaam, lakini mikoani yote yamekuwa yakitokea. Labda hebu tudadavulie kidogo kuhusiana na masuala haya ya watu kuuana. Wewe wenyewe mmekuwa mkiwa kiasikia, lakini wengi wakisema kwamba kuna matatizo ya kisaikolojia ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Tukisikia hivyo watu wengine tunasema tu matatizo ya kisaikolojia ni nini? Kwa nini yanasababisha mtu akafa ama akauana au akamuua mwenzake? Hebu tueleze kwamba ni nini kinatokea kati hapo mpaka tukasema haya ni matatizo ya kisaikolojia.
Kwanza kabisa ni namna gani ameweza kuyavumilia au matukio mangapi ambayo ameweza kuyapitia yeye ya kumfanya mpaka akaweza kufanya hicho kitendo cha kuua. Kuna mtu mwingine itakuta ni mazingira ambayo amekulia. Mfano mtu ambaye amekulia kwenye machungu tangu akiwa mdogo. Amekuwa kwenye machungu, hana upendo, ananyanyaswa, anakuja kwenye maisha ya kawaida ambayo yeye binafsi anategemea kwamba labda hapa nikikaa kwa hivi ya jamii itanichukulia kwa namna hii, lakini namchukulia kivingine. Unaona, kwa mtu kama huyo anakuwa amejengewa chuki tangu akiwa mdogo, kwa sababu psychology inaanza tangu mtu anapokuwa mdogo kabisa. Kwa sababu akili ya mtoto mdogo ni kama karatasi nyeupe, unachokijaza ndio kitakachojaa. Kwa hiyo inaanza tangu kujengwa tangu akiwa mdogo. Utakuta mtu haja experience love tangu akiwa mdogo, hana upendo wowote, ni chuki, ubaya, Makasiriko, yani hajapata hata ile namna ambayo atafundishwa ni namna fulani ya kumpenda mtu. Kwa mtu kama huyo anaweza akapitia magumu kwenye maisha to the extent akaona bora nife, hamna kitu kingine ambacho kinaweza kikanisaidia ambacho mimi nitaweza kupata amani. Ndio mauaji yanapoanza kutokea au fikra za kuwa ndo zinapoanza kutokea hapo.
Na kuna dalili ama kuna vitu ambavyo unaweza kuviona moja kwa moja ukajua kwamba labda huyu anataka kujiua ama huyu siku yote anaweza kujiua?
Yes, dalili ya kwanza, kuna huyo mtu utakuta anaongelea sana mambo ya kufa kufa. Labda huyo mtu akinikosea hivi, lazima nimuue. Kitu fulani kidogo, yani anaona kwamba solution ya mwisho yeye ni kuua. Yaani hajawaza kwamba like nitawaza labda niende labda nikaulize labda huyo mtu amenifanyia kitu fulani kwa sababu gani, kwa sababu si binadamu, kila mtu ana matatizo yake na kila mtu ametoka kwenye mazingira yake. Unapokuwa na mtu lazima ujue huyo mtu ni mtu aina gani. Kwa hiyo sisi waga tushukulie ile kumtafuta mtu na kujua kwamba huyu mtu ni mtu aina gani, labda anapitia changamoto fulani na nikae naye kwa staili hii, lakini tuna conclude ile result ambayo ndio lile kosa ambalo limetokea pale kuelekea kwamba nitamhukumu kwa namna hii, lakini hatudig kujua tatizo limetokea wapi, unaelewa? Kwa mtu kama ambaye anataka kucommit suicide au kujiua, utakutana sema tu solution yake ni hiyo moja, yani hana nyingi, mimi nitakufa bwana, mimi siwezi, ikitokea hivi nitakufa, yani hana mawazo mengine ya kuweza kutatua ile jambo. La pili ni mtu ambaye anajitenga sana na watu, yani utakuta hataki watu, anakaa mwenyewe, anakuwa yani hana ile furaha ya kwamba nikae na watu fulani au kundi fulani na watu, muda wote utakuta anajitenga, ana mawazo, unamuona kabisa hayupo sawa, hajichangamani kama wengine. Huyo pia yuko kwenye hizo dalili. Yes.
Okay. Kuna namna yote tukishana na hiyo mtu ambaye labda kisura unaweza kumuona ama ukasema huyu labda na matendo.
Most hata sura. Wewe kwa mfano kama una watu labda sehemu yako ya kazi, umeelewa, ndio tumeenda pale kufanya kazi, tuna urafiki, lakini unaona kabisa mtu mwenzako leo mood yake haipo kabisa. Tumeona tu yupo low. Yaani kuna vitabia yani hawezi kuficha binafsi, ni hisia. Utamwona tu ha act sawa sawa na vile ambavyo umemzoea. Au kwa mtu mwingine utakuta anaficha, maana sometimes mtu mwingine utakuta anacheka, anafurahi, lakini ndani anaumia. Lakini kuna muda utamwona anajitenga na huzuni. Yaani sio muda wote ata maintain ile. Umeona? Lakini ukiweza kumjulia hali huyo mtu, ukaweza ukawa naye karibu, kwa sababu kitu ambacho kinafanya mtu mpaka anafikia maamuzi ya kujiua au kujitenga hivyo, kwa sababu anaona hamna jamii ya mtu ambaye atanisikiliza. Umeona, ndo hapo wanasaikolojia ambako tunatokea. Hamna mtu ambaye kumsikiliza, hamna mtu ambaye atataka kumuelewa. Binadamu ndio tuna judge kwa sababu ya cultures, jamii ambazo zimetengeneza perceptions zetu jinsi gani ya kuwa, au ni elimu fulani ambayo tumeipata sehemu fulani ambayo inatujenga kwamba tunatakiwa tu evaluate kitu fulani kuwe kwa namna hii, lakini hatutaki kusikia mawazo ya mtu mwingine kwamba labda yeye anapasi vipi au ana evaluate kitu gani kile ambacho mimi na evaluate kwa namna yangu kwa style yake. Unaelewa? Kwa hiyo mtu wa hivyo anakuwa anakosa mtu wa kuongea naye na kumuelewa, kwa sababu sisi tutamjudge. Kama hata rafiki yako akwambia mimi nimeua bwana, obvious utamjudge kama muuaji, lakini hautampa sikio la kumsikiliza, kumuuliza kwa nini uliua, ilikuwaje, kwa nini ulijisikiaje? Unaona, vitu kama hivyo mtu anakuwa anakosa. Na pia mtu mwingine anakimbia aibu. Kwenye ndoa nyingi mauaji yanatokea kwa sababu ya aibu. Utakuta labda amechepuka mpenzi wake mmoja au amefanya kitu fulani ambavyo yeye anajiona kwamba hiki kinanishushia heshima, mimi jamii itanichukuliaje kama mwanaume, na mimi ni mwanaume, mwanaume ana ego. Unaona? Kwa hiyo anapelekea
Psychology ndio inasema hivyo, mwanaume ana ego.
Yes, ego. Hamna mtu ambaye hana ego, lakini kwa mwanaume ni inaichukua in a way kwamba it's a sort of respect. Yaani ya mwanaume inakuwa ni kubwa sana, ndio maana unaona ni ngumu sana mwanaume kujishusha. Wanawake ndio tuna ego, lakini kuna muda tunajishusha, that's our nature, lakini kwa mwanaume ni ngumu kwa sababu ya hiyo ego. Umeona? Kwa hiyo mtu anaona kuliko ajifedheheshe ni bora afe kwa sababu ya kukwepa ile aibu kwenye jamii. Yeah.
So hizi kesi zimekuwa nyingi kwenye mahusiano. So unaweza kusema ndio sababu ni moja tu hiyo, labda michepuko ama labda kuna matatizo mengine labda ya kindoa, ya kifamilia ndio anakuwa anasababisha moja kwa moja.
Sio kuchepuka peke yake, matatizo ni mengi. Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano na mtu inabidi uweze kujua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Kila mtu ana love language yake. Kuna namna ambavyo yeye amejengewa perception na jamii yake au kwa namna alivyokuwa kwamba mimi upendo wangu labda ni nipe zawadi.
Au mimi upendo wangu labda huo unanifulia nguo. Unaona? Au mimi upendo wangu wewe unanipikia chakula kizuri. Hapo ndo naona kama unanipenda. Kwa hiyo kwenye mahusiano lazima kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatambue kutokana na watu wetu ambao tunataka kuingia nao kwenye mahusiano. Mtu anapokaa chini na kuweza kujitambua kwamba huyu mtu ni wa aina fulani na anapenda kitu fulani, anaweza I mean, namna yake ya kupenda au namna yake ya kumshow respect ni kwa namna fulani, basi inakuwa ni rahisi kwake yeye kuendelea kudumisha mahusiano yenu, kwa sababu mimi nikisema kwamba niwe na perception yangu binafsi nitake wewe iingie kwako kwa ulazima, hiyo ni ngumu, kwa sababu wewe nakutoa kwenye sehemu ambayo ni mazingira yako umeshazoea, kwa mpaka uje kuadapt ya kwangu itakuwa ni kazi kwako. Hapo ndo misunderstandings nyingi zinaanza kwenye mahusiano.
Okay.
Yes.
Wewe ni una kesi nyingi ambazo labda tayari zimekuwa reported kwako na umekuwa labda ukizitatua. Ni kesi za namna gani zimekuwa zikitokea kwenye mahusiano ambazo umeona sasa hizi zimekuwa ni vikwazo vikubwa?
Kesi kubwa kwa mimi ambavyo na evaluate ni lack of communication. Unaona, kwa sababu gani? Mimi tunapokuwa kwenye mahusiano lazima tujifunze kucommunicate. Na wewe, mimi ninavyo communicate na wewe, reaction yako ndio itadetermine kwamba it's either ile communication yangu wewe umeichukulia kwa namna kwa kuiheshimu au kwa kuidharau au kwa kuielewa. Kwa sababu mimi ninavyokuambia kwamba labda sipendi wewe uwe unavaa jeans, tafuta kujua how am I perceiving jeans. Unaona, mimi nimetengenezwa jeans, nimetengenezwaje kwenye akili yangu kwamba jeans ina shida gani au ina akili gani? Umeona? Kwa hiyo mimi nitakavyotaka kujua, mimi nitakuelewa kwamba okay, boyfriend wangu labda hataki nivae jeans. Mimi nitatafuta kama nampenda, nitatafuta kwamba